Unaambiwa kazi sio kumpata Diamond Platnumz kufanya naye kolabo, bali kazi ni kuzipata hizo pesa ambazo unaweza kumlipa Diamond ili kufanya naye kolabo au kufanya naye ngoma moja. Hilo ametueleza msanii Baba Levo baada ya kufunguka kuwa Diamond huwa anachaji shilingi milioni 120 kufanya naye kolabo moja tu, na unajua vile wasanii ambavyo wana haso kupata kolabo na msanii Diamond, na ukiona unafanya kazi na Diamond ujue automatically hiyo ngoma inaenda kuhits au kutrend kama ambavyo mwenyewe aliahidi kuwa atakaa trending mpaka mwaka 2025, si ndio bana? Mimi sio mwongeaji sana, video kamili hii hapa Baba Levo akizungumzia hizo gharama ambazo Diamond huwa anatoza kufanya kolabo na msanii mwingine.
Yo.
B Level Bar, mtaalam fundi manyumba babake na Levo.
Oh yeah.
East Africa Television.
Unajua kuna watu wamekuwa wanapata shida sana kupata collab na Diamond na wengine wanasubirisha kwa miaka ya kutosha.
Yeah. Kolabo na Diamond ni milioni 120.
Kwa nini wewe imekuwa rahisi hivyo?
Kwa hiyo ni kazi kweli kweli, sio kazi kumpata, lakini ni kazi kuzipata hizo hela ili umlipe.
Okay. Sawa sawa.
Ukimlipa anafanya kolabo, au sio bana?
Wewe ulimlipa?
Siwezi kumlipa mimi, ndugu yangu, niko naye kila muda. Mimi sasa hivi sio chawa nikupe.
Ah, kwa wewe umeteleza.
Nimeserereka kama mserereko. Sisi ni wasanii wazee. Tukipata kahiti tunasema alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Kana said, sikia. Nimesikia kwamba ulikuwa unalalamikia Zuchu kama anakukanyagia.
Zuchu bana amekuwa ananipandikizia nyimbo zake, ananiukia nyimbo zangu, nyimbo zangu zinakufa, lakini ni shemeji yangu, utamfanyaje?
Eh. Eh. Eh.
Nimejaribu kwenda kumsema kwa Diamond, Diamond anamsikiza Zuchu kuliko mimi, nikaona heka heka hii. Mambo ya malavidavi
Lakini uliposti kwamba kuna remix kati ya wewe na Zuchu au ulikuwa unatania?
Ile ndugu yangu nilikuwa nimemsingizia.
Ah.